Aha. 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 Yes. Wow. Hey. Kabidhi wake zako. Waambie karibu nyumbani, karibu nyumbani, karibu nyumbani jamani. Karibuni sana nyumbani. Asante. Twende twende, asante sana.
Umenitoa gizani nilipokuwa nimeshikwa mateka, ukanipa tumaini.
Asante. Basi taratibu, naomba dada yangu utampa keki nyingine Zena aende akawakaribisha wakwe zake nyumbani. Lazima ule usaze, ndio kawaida yake huyu mwanamke. Mimi sinafahamu, lazima mtu akiwa hivyo unamsifia. Umesikia? Mama Zai umekuwa mtu wa muhimu sana. Yaani wewe ni wa muhimu sana kwa Zena, hawezi kufanya chochote bila wewe. DJ, naomba uniletee Mama Zena. Ni utaratibu tu mzuri. Twende twende. Twende mama, twende twende. Twende twende. Yes DJ, hivyo hivyo. Asante DJ. Asante DJ.
Acha niringe, umekuwa mwema. Oh, Yahweh. Oh, umenitendea.
Sisi ndio hivyo hivyo watu wa Mungu. Keki katikati kabisa. Ipasue hiyo keki. Twende shusha. Taratibu taratibu twende. DJ taratibu twende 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 twende. Twende. Twende taratibu. Ishara ya umoja kabisa. Hawa watu huwa wanasaidiana kukata nyanya, vitunguu, kila kitu huwa wanafanya kwa umoja kabisa. Wow. Asante sana. Wow. Asante sana. Basi kwa muda huu naomba msimamizi utaimalizia kuikata hiyo DJ. DJ endelea na wimbo huo kidogo kidogo. Ipasue kwanza, kata pembe tatu na hilo zoezi. Choma kipande cha keki kimoja haraka haraka. Choma kipande cha keki baba haraka haraka. Ehe, hivyo hivyo. DJ taratibu naomba mlishe mke wako. Taratibu pole pole. Staili unayoweza wewe. Makofi na vigelegele. Wow. Asante. Asante sana. Basi kwa muda huu naomba Zena choma kipande cha keki. Size ya mume wako kwa sababu unamjua sana huyo. Unajua huwa anakata matonge kiasi gani. Choma hapo. Choma mama taratibu. Siku hii njema sana. Siku hii hairudii. Ukishamka hapo utasema ningejua sijui ningekuwa namlisha huku na mng'ata mdomoni. Lakini si unajua hapa kuna halaiki. Twende hivyo hivyo. Mlishe taratibu. Twende hivyo hivyo. Hivyo hivyo taratibu mama. Yeah. Wow. Wow. Yes. Namna hiyo. Jamani, makofi na vigelegele. Asante DJ. Unajua mambo haya mazuri sana. Wakati mwingine natekewa na kosa la kuongea. Hebu mtazame jirani yako, mwambie umependeza sana. Msimamizi macho na patroni, mchome keki. Msogelea, hebu sogeni kwa hivi. Hey! Hivyo hivyo.
Unajua wazoefu sana mambo haya, si ndio? Haya mama, choma kipande cha keki na wewe mlishe baba kwa staili yoyote unayoipenda. Mimi simo. Twende DJ. Wow, twende hivyo hivyo, twende choma kipande cha keki ehe. Eh! Asante. Asante. Asante sana. Basi kwa wakati huu nilikuwa ninahitaji hiyo keki icharangwe haraka haraka, alafu watu wale mameti naomba mje mdirishe wenyewe. Charanga charanga fasta fasta. Tunakula keki upesi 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 upesi, ratiba nyingine inaendelea. Ya, mnadirisha hivyo. Mnadirisha tu. Charanga hiyo keki, ongeza kuicharanga. Icharanga hiyo keki. Sababu na hao watoto wanakula na wenyewe. Jamani. Mbona nimeshangaa? Asante. Ni utaratibu tu. Charanga mama hiyo keki, charanga hilo keki. Charanga hiyo keki wale watu wote. Wale tu keki. Kila mtu ajirishe. Charanga wale watoto wa huku. Naomba wanangu njooni mle keki. Kamera, yani kamera iwachukue vizuri. Iwachukue vizuri. Haraka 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 haraka, zoezi la haraka haraka. Unachukua keki unaenda kukaa kule kwenye kiti, unakula keki unajilisha. Hivyo hivyo. Haya, na mwingine ajilishe. Jilishe jilishe jilishe. Haya, jilishe keki. Jilishe mwanangu. Jilishe keki, umejilisha? Jamani, makofi na vigelegele. Wale walioonja hiyo keki wanaionaje? Naomba mpishi wa hiyo keki hebu asimame hapa. Umeona ilivyopamba jamani? Jamani, hiyo keki mmeiona ladha yake? Ehe, ni huyu dada mambo yake anaitwa Adiveta Mbilinyi, anatokea pale Ilomba. Ukionana na MC Bonge unaonana na Adiveta Mbilinyi, mpambaji mzuri kabisa. Yeye huwa angalii pesa kwa sababu pesa tunazo, unajua? MC Bonge haangalii pesa kwa sababu pesa anazo. Kwa hiyo wewe kama una kazi yako mtafute tu afu utaona mambo yake. Jamani, makofi na vigelegele. Mambo mazuri kabisa hayo, si ndio? Yaani haina kilevi. Umenielewa? Kwa hiyo ni juisi tu. Ni juisi tu hii. Okay. Zawadi, tuende kwenye zawadi moja kwa moja. Kina Wow. Aha. Kina mama wa Eleni hao, kina mama wa Eleni. Wow, watu wa jikoni. Aha. Abariki sana. Wamama wa jikoni, Mungu awabariki sana. DJ warudishe mama jikoni, DJ warudishe, DJ. Warudishe mama jikoni DJ. Muwe mnaombea waume zenu. Sio kukua mama wa jikoni, tuna maombi. Hao wanaume mnawafuata kwa maombi. Maana ndio nimesema kuna wanawake wengine hapa ni shida. Kwa hiyo mimi kazi yangu namuombea mume wangu, nasema Mungu nenda naye. Si ndio jamani? Ndio maana unaniona na basi kwa heshima kubwa kabisa naenda kukaribisha mama zake na Zena. Mama zake na Zena karibuni. DJ niletee mama zake na Zena. Aha. Mama zake na Zena hao. Wow. Asante. Asante. Asante DJ. Jamani nina watu wengi wa kuleta zawadi. Hivyo hivyo. Ndio. Five sisters, five sisters. Wanajielewa watano tu mambo yao makubwa kabisa. Wow.
Vunjika miguu amelazwa pale rufaa, sio kama amependa. Kwa hiyo wewe ni neema ya Mungu imekufanya uwepo kwenye shughuli hii. Ndio maana tunasema mcheze, watu wanacheza na kujiachia. Makofi mengi mengi na vigelegele. Asante sana. Asante sana. Asante. Twende tena DJ, wape wape wape. Wape muziki. Wow. Asante. Asante DJ. Asante. Asante, asante. Wow, namna hiyo. Yeah. Wow. Wow. Asante sana. Asante sana DJ, mambo mazuri kabisa. Na siku finance majirani mwambeni. DJ naomba niletea, fanya haraka haraka. Wakati huo kikundi namba 2 Aero Sauti wanajiandaa. Wow, wanachua. Wanachua. Asante sana. Ehe. Watoto wa sauti hao. Ni watoto hao kwa sababu wanafunzi hao, watoto. Ni watoto wangu nyie, watoto wangu nyie wote nyie. Watoto wangu nyie si wanafunzi. Mtu yoyote akiwa mwanafunzi anakuwa mtoto mtoto. Hata ukiwa mke wa mtu, ukiwa mwanafunzi ni mtoto. Sababu mvua ikinyesha unakuta unanyeshewa tu, unaenda nyumbani mpaka ufike. Asante sana watu wa sauti hao. Watu wa sauti. Asante sana.
Wa Biton. Mwanasoka. Mwanasoka mpo. Asante. Asante wajukuu mwanasoka. Jamani, kuna mtu ana zawadi ameshikilia mkononi huko hajaleta huko. Sasa hivi ndo nataka nione kama wanawake mpo hapa. Wanawake mpo? Huyu si ni mwanamke jamani? Sasa huyu mwanamke leo ni siku yake amazing kabisa, siku ya tofauti. Nimemwita hapa kusudi uingie kwenye wallet yako hivi ninavyoongea. Uingie kwenye wallet yako kwa upendo kabisa. Kwa upendo uje umpe mkononi. Hapo ndio nitaona upendo wenu kwa huyu bibi harusi wa leo. Mmenielewa vizuri? Wanawake wa Isyesye mpo? Mnampenda huyu binti? Ingia kwenye wallet yako, njoo umpe. Una 500, una 1000, una 2000, unampa mkononi. Zena, pokea mahela hayo. Simama wanawake. Wanawake nyie, wanawake wote nyie ni wanawake. Wanawake wote, nataka wanawake wote. Wanawake wote wote. Mnampa mkononi, mnampa mkononi. Nyie wanawake njooni mumuone Zena leo. Mkononi, mnampa mkononi, mkononi, mkononi. Jamani, fanyeni haraka wanawake, wanawake. Mamdogo, njoo mamdogo, mamdogo, nenda, nenda. Mkononi. Wanawake, wanawake huko, wanawake. Wanawake hamna kujikausha. Wanawake wote nataka mpite mbele. Wanawake wote, wote, wote. Wanawake, wanawake mpite. Una 500 na 1000 kampe. Wanawake hao wanaojielewa. Jamani, wanawake huku vipi? Piteni jamani, wanawake. Twende wanawake hao. Wanawake hao, twende, twende. Wanawake hao wanaojielewa. Twende, twende. Wanawake, wanawake. Hapa ndio ukumbini leo. Twende. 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 Una 500 na 1000 unampa mkononi. Wow. Asante, asante sana vijana. Pia na wewe wanawake hao usiwache. Sio unaenda kwenye shughuli ya wenzio wanasema wanawake wamejikausha tu. Haitakiwi. Wakisema wanawake basi unakuwa nao unajielewa, unachukua kama 500 kako, mwanamke mwenye kujielewa huyo nenda. Wow.